Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS kupitia shamba la miti la West Kilimanjaro wameandaa mashindano ya michezo ya pikipiki, baiskeli na mbio za riadha ambazo zitafanyika Juni 21 pamoja na Juni 25 mwaka huu katika msitu huo, katika misitu hiyo wilayani Siha mkoani Kilimanjaro. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mhifadhi mwandamizi wa TFS shamba la miti West Kilimanjaro Robert Faida amesema michezo hiyo imeandaliwa ikiwa ni utekelezaji wa Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa kuhimiza umuhimu wa kuunga mkono juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan za kutangaza utalii.
Naitwa Mhifadhi Mwandamizi Robert Faustin. Tumekuja leo kuwaeleza kuhusu kampeni yetu ya West Kili Forest Tour Challenge ya 2023, na kwa niaba ya kamishna wa uhifadhi Profesa Dos Santos Silayo, tunapenda kuwakaribisha wote mshiriki katika kampeni yetu hii ya West Kili Tour Challenge 2023. Itakumbukwa wiki chache zilizopita bajeti yetu ya Wizara ya Maliasili na Utalii ilipitishwa, ambapo Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa mbunge alitoa mwelekeo wa wizara kwamba tunatakiwa tufanye uhifadhi, lakini wakati huo huo tuwe na matumizi endelevu yenye tija katika uhifadhi huo. Kwa hiyo West Kili imekuja na hii challenge katika utekelezaji wa maelekezo hayo na mwelekeo huo wa wizara kwa mwaka huu, ambapo tunahusisha zaidi uhifadhi, maeneo yaliyohifadhiwa vizuri na matumizi endelevu, ambapo kwa sasa tuna hii challenge ambayo itakuwa inahusisha michezo mbalimbali, lakini pia tutakuwa na nafasi ya kuwakaribisha watu kuona vivutio vilivyopo ili waweze kuwekeza. Zaidi pia kukaribisha watu wote waweze kupata kutengeneza mitandao ya kibiashara. Yote hiyo ni katika kulenga kukuza utalii wa ndani na nje, na pia kutumia uhifadhi huu kuleta tija, kuongeza mapato kwa TFS na kwa wizara kwa ujumla. Kwa hivyo tupo hapa leo kwanza kabisa kuwakaribisha sana mshiriki, lakini pili niko na wenzangu ambao watakwenda kujitambulisha muda mfupi. Tutakwenda kuelezea tukio zima litakavyokuwa, kazi, shughuli zitakazofanyika siku hiyo. Tutaongelea kuhusu namna ya kushiriki, tutaongelea kuhusu gharama za ushiriki, na pia tutawapa picha ya ni vivutio gani vipo.
Kwa upande wake, mratibu wa mashindano hayo Mensiut Eli yeye amesema kutakuwa na michezo ya watoto, watu wazima ambao watakimbia mbio za marathon za kilomita 5, 10 na 21, ambapo pia kutakuwa na waendesha pikipiki watakaoendesha kilomita 35 mpaka 75 wakipita katika kingo za mlima Kilimanjaro. Amesema pia kutakuwa na matembezi ya kuona maporomoko ya maji ambapo litawahusisha wanamichezo na watu wa kawaida wanaotaka kwenda kutembelea na kula nyama choma. Gharama za ushiriki za challenge hizo ni shilingi 10,000 kwa watu wa kawaida wanaotaka kwenda kutembea na kula, 15,000 watakaoenda katika maporomoko na 35,000 kwa wanaotaka kushiriki mbio za marathon ambapo watapata medali na kila kitu. Mashindano yatashirikisha wageni kutoka nchi ya Canada, Marekani, Kenya, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani pamoja na nchi ya Tanzania.
Kikubwa zaidi tunafahamu ya kwamba kauli mbiu yetu ni kwamba unakuja West Kili Ku experience the difference na kufurahia nature yenyewe. Lakini pia kamati na slogan yake inasema kwamba karibu West Kili Forest Tour Challenge, where locals and where foreigners and locals meet and connect, kwa maana ya kwamba inatukutanisha wageni na Watanzania wanaungana, wanafanya utalii pamoja, ila pia wanateta masuala mazima ya zile fursa za uwekezaji katika hifadhi zetu za Tanzania. Kipekee napenda pia kuendelea kuwakaribisha kwa wale ambao wameendelea kuona na wamejipanga kuja kushiriki. Tukio letu ni tarehe 24 na 25, litahusisha kufanya matembezi ndani ya hifadhi, kwa maana ya kuona hizo fursa za utalii na kuviona vivutio tunavyoviongelea. Tunavyosema Crater Cave wanakuja kuliona, tunavyosema mapango yenyewe wanayaona, maporomoko, swimming pool ambazo zimetengenezwa kiasili, yani maji yanavyotoka mlima Kilimanjaro yanafika katika msitu wa TFS, yanatengeneza bwawa ambalo watu wanaweza siku hiyo wakafanya matembezi na kuogelea ndani ya hifadhi ya msitu wakaenjoy the difference. Kwa hiyo kitu kingine tutakuwa na shughuli za camping. Nafikiri wageni wengi kutoka nje katika nchi mbalimbali, Canada, Marekani, Ufaransa na wenzetu South Africa, Kenya, wengi wamesha book na watakuja kulala wajabaidi na ile nature ya msitu iliyoko katika maeneo ya West Kilimanjaro. Kwa hiyo wale watafika nafikiri kuanzia tarehe 23 wataweka tenti zao mahali pale, wataanza kuenjoy kitu tunachokiongelea mahali hapa. Lakini pia tutakuwa na michezo ya watoto, kwa maana race za watoto kukimbia, swala sprint ambao wataenda kama kilomita 2.5 ili na wao wawe sehemu ya kuutangaza utalii wetu wa ndani. Pia tutakuwa na kukimbia, yani marathon ndani ya hifadhi za msitu. Kuna njia ambazo tumeziandaa na tumeshazimark mpaka sasa hivi, tumeshaweka alama zote na ziko vizuri, kilomita 5, kilomita 10, kilomita 21. Kwa hiyo watu wanakuja kuenjoy ile challenge wakiwa wanakimbia kwenye safu ya mlima Kilimanjaro ndani ya msitu wa hifadhi wa West Kilimanjaro. Pia tutakuwa na kuendesha baiskeli kwenye traili za misitu. Watu wanaenjoy ile test. Anaendesha baiskeli, anakutana na wanyama, anapiga picha, anaendelea, anakutana na changamoto pale ndani, anashuka, anapanda vilima, alafu anaendelea. So ni experience nzuri ambayo tunatamani Watanzania waje kuungana na wageni kuweza kuhamasisha hii kampeni ambayo tunaendelea nayo. Ila pia tutakuwa na kuendesha pikipiki. Nafikiri tarehe 24 kuanzia saa 5 ndo ratiba inaanza ya kufanya martial ride. Kwa maana wale wageni ambao watafika watafanya ile kujiorient na njia ili kuziona kwa kilomita 35, alafu Jumapili ambao ndo full activity zote zinafanyika au shughuli zinafanyika, wataendesha kilomita 75. Watakuwa wanapita kwenye kingo za mlima, hifadhi ya mlima Kilimanjaro na hifadhi ya msitu, huku wakifurahia vivutio vinavyopatikana. Kuna pofu, wale ambao hawajawahi kuwaona pofu, kwa hiyo watakuwa wanapita katika maeneo wanaona elands, watakuwa wanapita katika maeneo wanaona swala, wanaona pundamilia, huku wakienjoy msitu wa kupandwa na msitu wa asili unaopatikana West Kilimanjaro. Karibuni sana. Lakini pia gharama za ushiriki ni ndogo sana. Tumeweka kwa kila Mtanzania na kila mtu kuwa sehemu ya kuungana na sisi kuhamasisha hii. Wale watu wanaoshiriki kawaida wanasema no, sisi tunataka tuje tu enjoy camping, bonfire, nyama choma na nini, wao watalipa shilingi 10,000, wataweza kuaccess kuingia katika lile eneo. Na pia wale ambao watakuja kusema sisi no, tunataka tufanye challenge ya kwenda kwenye maporomoko, wao wanalipa shilingi 15,000. Wale ambao wanasema sisi tunataka tufanye full marathon, watalipa shilingi 35,000, ambao watapata medali za kiwango, naona zishafika, na pia watapata t-shirt za mashindano, watapata BIB number, maji ndani ya hifadhi, watapata kila kitu ambacho kinahusiana mpaka wanafanya finishing. Karibuni sana West Kili Tour Challenge, where foreigners and locals meet and connect. Yes. Kwa majina yangu naitwa Mensia Eli, na pia namna ya kuweza kujisajili unaweza ukatembelea akaunti yetu ya Instagram inaitwa @TFS West Kili, @TFS West Kili, ila pia unaweza kupiga namba 0767970071. Nitarudia 0767970071 kwa haraka zaidi, kwa sababu tunaelekea ukingoni ili kuweza kurahisisha Kuona kama nafasi utapata kwa haraka sana kama unapenda kukimbia kwenye marathon. Lakini pia kuna website ambayo tumetengeneza kwa ajili ya hizi activity inaitwa westkili.co.tz, ambao ukiingia pale pia itakuonesha namna ya kushiriki. Ila kama unataka kuja kufanya maonyesho, kwa mfano mtu anasema no, mimi nataka nitumie ile fursa kutangaza biashara yangu, pia kuna nafasi ya watu kuja kufanya biashara, I mean kutangaza fursa zao ambazo wako nazo. Kwa hiyo ukishaingia pale utakuta fomu ya kujaza kitu gani unataka kuja kukionesha, kitu gani unataka Watanzania na wageni wafahamu unakifanya. Hizo zote fursa zipo. Kwa hiyo unaweza kutupigia au pia unaweza ukatuandikia kupitia namba hiyo, inapatikana WhatsApp, inapatikana na kwa kawaida. Karibuni sana West Kili Tour Challenge 2023, usimiss. Hii hapa si ya kukosa.
Wakati pia naye mkuu wa sehemu ya utangazaji utalii TFS Ana Lauso amesema kuna misitu 23 ya kupandwa inayotumika kufanya michezo mbalimbali ikiwemo mbio za magari ambayo ina vigezo vya kitaifa na kimataifa. Amesema katika msitu huo kuna changamoto ya hoteli, hivyo ni fursa kwa Watanzania kwenda katika michezo hiyo kuangalia maeneo yanayofaa kwa uwekezaji wa hoteli.
Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ni taasisi ambayo inajishughulisha na misitu ya kupandwa na misitu ambayo ni ya asili. Na ndani ya hiyo misitu tunaitumia kiuendelevu. Na mojawapo ya shughuli ambazo tunazifanya kwa uendelevu ni shughuli za michezo. Na tuko sambamba kabisa na mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ameshafungua njia kwenye kutangaza utalii wa Tanzania. Na sisi tunamuunga mkono kwa kufanya shughuli za utalii wa michezo ndani ya misitu. Na waziri wetu pia anatutia moyo sana, Mheshimiwa Mchengerwa, Waziri wa Maliasili na Utalii, kwa kutupa moyo kwamba tuendeleze hizo juhudi za mama za kutangaza utalii wa Tanzania. Na kwa misingi hiyo basi, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tunayo misitu takriban 23 ambayo yenyewe ni misitu ya kupandwa. Hii misitu ndani yake tunafanya michezo ya mbio za magari, ina vigezo vyote vya kimataifa na kitaifa za kufanya michezo ya mbio za magari, kufanya shughuli mbalimbali, baiskeli, kutembea kwa miguu. Na katika ile misitu ambayo sio ya kupandwa tumeipandisha hadhi kuwa misitu ya mazingira asilia. Ndani ya hiyo misitu hatuvuni, kwa sababu kuna viumbe adimu ambavyo havipatikani ulimwenguni kote. Na ndani ya hiyo misitu pia tunahamasisha watu wahifadhi hivyo viumbe, na kwa kufanya hivyo basi tunaufanya ule utalii ekolojia ambao hauharibu kabisa mazingira. Tunayo misitu takriban inayo 23 ambayo imetawanyika nchi nzima. Lakini ndani ya hiyo misitu pia tunafanya michezo mbalimbali. Kuna michezo ya kutembea kwenye mabwawa, kuna michezo ya kupanda milima, michezo ya baiskeli, na tuna shughuli mbalimbali ambazo watu wanaenda kufanya kule. Wengine wanaenda kurekodi nyimbo zao, wanafanya shooting ya video, wanafanya shughuli mbalimbali kwenye hiyo misitu. Sasa katika hili tukio lililoko mbele yetu leo, tunaongelea habari ya msitu wa West Kilimanjaro ambao wenyewe tunafanya tukio hilo la tarehe 24, inaanza 24 usiku na 25 mwezi huu wa 6. Fanyika kule Meru, lakini mhifadhi ataeleza vizuri zaidi. Kwa hiyo hiyo ni sehemu mojawapo ambao tunafanya hizo shughuli za utalii wa michezo. Na tunawahamasisha Watanzania wote waje washiriki katika hayo maeneo, wajionee jinsi ambavyo misitu iliyohifadhiwa inaweza kuwa na faida mbalimbali kwa jamii na inayozunguka ile eneo na hata watu ambao wanakuja, kwa sababu hata hili watu wamehamasika kutoka ndani na nje ya nchi wanashiriki. Lakini sisi wazawa inabidi tuonyeshe mfano kutembelea maeneo yetu ili tujifunze kuhifadhi na kutumia kiuendelevu. Lakini mbali na hayo, katika maeneo haya ya kwetu yote ya misitu, ikiwa ni hiyo ya kupandwa na ile ambayo ni ya asili, watu wengi wanapenda kwenda kupumzika kule, lakini kuna upungufu wa malazi, maeneo ya malazi na chakula. Kwa hiyo tunahamasisha wale watu ambao wanaweza kuja kuwekeza, hizo nafasi zipo, kuja kuwekeza kwenye hoteli zile ambazo haziharibu mazingira, tunaziita eco lodge au makambi, wengine wanaita tented camp.
Waje wawekeze kule kwa sababu uhitaji ni mkubwa kabisa wa watu kuja kulala maeneo ya msituni. Kama ukiangalia West Kilimanjaro sasa hivi, watu wote waliotoka nje ya nchi, Ujerumani, South Africa, India, Uingereza watakuja, lakini wangependa walale msituni, lakini kwa bahati mbaya kule hatuna hiyo miundombinu ya kuweza kupokea hao wageni. Kwa hiyo hizo ni fursa ambazo zipo kwa sababu yale maonyesho au lile tukio la mbio huwa tunalifanya mara kwa mara. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni endelevu, na ukizingatia kwamba msitu wa West Kilimanjaro uko kabisa karibu na mlima Kilimanjaro, ni sehemu ambayo pia unaweza ukauona ile snow cap ya mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo watu wengi watapenda kukempu pale na watapenda kulala. Kwa hiyo tunahamasisha wale watu ambao wana fedha zao wawasiliane tu na wakala wa huduma za misitu Tanzania, watapata hayo maeneo na watu wataweza kuendesha hizo shughuli. Karibuni sana. Lakini pia napenda kutoa wito kwa wale wenzangu Ngorongoro, TAWA, TANAPA, tushirikiane pamoja katika tukio lililoko mbele yetu ili tuweze kuijenga nchi yetu na kuwaunga viongozi wetu mkono, Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri wetu ambao wako mstari wa mbele kabisa katika kuhamasisha utalii Tanzania. Asanteni.